Wa Gospel MusicTalk Show na Nathanael Bampele. Siku ya leo tuko na wageni, ukiwatazama ni wageni wengi kidogo. Kuna mambo machache tunataka tuzungumze nao. Unaweza kutupata kupitia YouTube channel ya We Music pamoja na website yetu ya wemusic.co.tz. Karibuni sana ndugu zangu wageni wetu, mjisikie mko sehemu sahihi ya kutambulisha mziki wenu.
Asante.
Ningependa kufahamu hasa ninyi ni kina nani? Wapenzi watazamaji wangependa kufahamu nyinyi ni kina nani na mnafanya mziki wa aina gani pia. Karibu.
Amina, asante. Kwa jina naitwa Pendo Vangasti Salum.
Ndio.
Ni mwenyekiti wa Praise and Worship CASFETA Tayomi. Kwa sisi wote hapa ni CASFETA Tayomi, lakini wana Praise wa IFM.
CASFETA Tayomi gani? Okay.
Yeah, tumekuja katika studio ya We Music kuhojiwa na kaka Nathanael Bampele kwa ajili ya event yetu tunayoiandaa ambayo tutafanya tarehe 16 katika kanisa la Moravian.
Aha.
Amina, mnakaribishwa.
Good. Baada ya kufahamu utambulisho kwamba ninyi ni kina nani, ningependa kufahamu pia utambulisho mmoja mmoja, maana mko wengi. Wewe unaitwa dada Upendo, simfahamu dada huyu, simfahamu kaka yule. Basi tuende moja kwa moja kwa mmoja mmoja kwa haraka haraka. Ningependa kufahamu, na kama una cheo chochote katika timu hii unaweza ukakisema pia. Nianze kule brother.
Ya, inaitwa Boniface Sangu Pesa Mbili, ni katibu wa hii timu.
Ndio. Amina.
Amina. Mimi naitwa Funga Frederick, ni member katika timu hii.
Amina.
Kwa majina naitwa Samuel Henry Ngesi, ni mwana Praise IFM CASFETA Tayomi, lakini pia nachukua degree ya accountants. Asante.
Amina. Brother pale.
Ya, kwa jina naitwa Noah Samson Mwagose, ni member wa Praise and Worship IFM na pia nachukua Bachelor ya Banking and Finance.
Yeah. Okay. Karibu dada.
Well, majina yangu naitwa Judith Redson, ni mwana praise wa E-Team, lakini pia ni katibu wa tawi la CASFETA Tayomi ya FM.
Yeah.
Lakini namshukuru Mungu pia nipo pale FM nachukua Bachelor in Accountants. Asante.
I say, kwanza hongereni sana kwa sababu ni wasomi ambao mko chuo, lakini pia mmeamua kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Amen.
Lakini pia kabla sijalizungumzia tukio ambalo umesema mko mahali hapa leo kulitambulisha, ningependa kufahamu, je, mna kazi yoyote ambayo tayari mshaifanya?
Yeah, sure. Tunayo kazi ambayo tumeshaifanya ambayo ina contain nyimbo mbili. Tumeifanya habari maalum chini ya producer Elisha Lukata.
Yeah.
Yeah, na tunatarajia kuendelea zaidi na Mungu akiendelea kutuwezesha tutafanya album yetu. Tumeshafanya nyimbo, tumefanya nyimbo mbili ambayo moja inaitwa Ninaimba na nyingine inaitwa Ewe Yesu Wangu, ambayo tumefanya katika studio ya Habari Maalum chini ya producer Elisha Lukata. Na Mungu akiendelea kutuwezesha tunatarajia kufanya albamu yetu. Amen.
Aha, good. Nimesema Mungu akiwawezesha mnatarajia kufanya albamu yenu. Na je, mipango yenu sasa ya kufanya hiyo albamu, kama sasa hivi watu wanaoangalia, tunaweza tukaipata mkapata kuendelea ndani ya mwaka huu au ni process pia tena?
Yeah, sure, tunaweza tukaendelea kwa mwaka huu if it will be possible. Mungu akituwezesha tutaendelea kwa mwaka huu.
Okay. Mungu ashawawezesha. Amina.
Amen. Amen.
Na mimi na sisi tuko pamoja na nyinyi, tunatamani mfanye kitu ambacho kinaweka. Na je, mna mpango wote wa kuja kufanya hata video katika nyimbo zenu?
Yeah. Yeah. Tunao mpango kabisa.
Aha.
Ni mpango mahususi.
Okay. Nataka tufahamu pia kwamba ni changamoto gani ambazo mmekutana nazo. Kwa mfano, ndio mara ya kwanza mmefanya hizi nyimbo kama mbili, si ndio?
Ndio.
Changamoto gani hasa ambazo mlikutana nazo kuanzia kujipanga kuja kuzifanya nyimbo hadi kufikia kuzikamilisha na kuzitoa? Ni changamoto gani? Mna supporter yoyote ambao wanawasupport kufanya kazi zenu?
Hapana, tunajitegemea wenyewe na kumtegemea Mungu pia.
Kwa ile hela mkipata ya matumizi chuoni mnatia kujiboost wenyewe kufanya kazi zenu.
Yeah. Ndio.
Na studio changamoto, maana naona ni vijana wadogo, mabinti mpo studio, hamkukutana na changamoto zozote zile, hata katika ufanyaji kazi kuna ugumu gani ambao mlikutana nao zaidi?
Ugumu ulikuwa kwa sisi waimbaji kwa sababu Wengi wetu it was the first time to enter kwenye studio.
Aha, okay.
Kwa hiyo ilitupa ugumu sana ile jinsi gani tunatakiwa tufanye tukiwa studio. Hicho ndio kilikuwa kigumu sana.
Good. Aha.
Lakini kwa vingine vilikuwa sawa.
Amina. Mungu awabariki sana na hongereni kwa kazi nzuri ambayo mko nayo. Mpenzi mtazamaji wa Gospel MusicTalk Show na Nathanael Bampele, na kazi hii ambayo vijana hao wameitoa utaipata moja kwa moja kupitia YouTube channel ya We Music pamoja na website ya wemusic.co.tz. Kuwa tayari kuisikiliza kazi hii nzuri ambayo imeletwa kwenu na vijana hao wa CASFETA Tayomi IFM Praise and Worship Team Music. Lakini kabla ya kulizungumzia tukio hili, naona kuna wenzenu ambao wameongezeka studio kwetu. Kabla sijaendelea, natamani pia wangepata nafasi ya kujitambulisha na watazamaji wetu wangepata kuwafahamu. Karibu dada, ujitambulishe, majina yako nani?
Naitwa Febi Edson, nasoma IFM mwaka wa tatu, kozi ya Insurance and Risk Management. Yeah.
Amina, na wewe dada pale?
Kwa jina naitwa Atu Malila, ni mwanafunzi wa IFM, niko mwaka wa pili, kozi ya Banking and Finance Management.
Ndio. Asante, karibuni sana studio kwetu.
Asante.
Okay, nataka hii idea ya hili tukio ambalo mko nalo mmeitoa wapi? Ni matukio ambayo mnayafanyaga ama kuna mguso tu wa tofauti ambao umewafanya kulifanya hili tukio kwa wakati huu?
Okay, hili tukio tunalolifanya ni tunaendeleza, tulishalianza.
Aha.
Ni idea ya muda mrefu. Kwa hiyo huwa tunafanya tukio la ndani na tukio la nje pia. Ambao tukio la nje tunafanya baada ya kumaliza final zetu. Kabla ya kumaliza final, tunafanya hilo tukio afu ndo tunaenda gospel outreach.
Ndio. Ndio. Gospel Outreach.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo mnafanya hilo tukio la Praise and Worship then ndo mnaenda Gospel Outreach. Gospel Outreach ni lugha ngumu kidogo. Maana mtu anaweza asielewe Gospel Outreach maana yake ni nini.
Huwa tunaenda kuwahubiria watu ambao wako mikoa mbalimbali, yani tofauti na Dar es Salaam, tofauti na ndani ya Dar es Salaam. Tunaenda nje kidogo ya Dar es Salaam.
Kwa hiyo kumbe nyinyi sio waimbaji tu, pia ni wahubiri.
Yeah.
Aisee, Mungu awabariki sana kwa kumtumikia Mungu kwa wakati ambao mko masomoni.
Amen.
Kumbe inawezekana kumtumikia Mungu ukiwa shule
Yeah.
Kabisa.
na kazini pia inawezekana.
Yeah.
Inawezekana.
Okay. Nimeona tukio lenu mmelipa jina la Kwa Shangwe. Nataka nifahamu. Yaani unajua hii ni kama dhima yenu ya tukio zima. Kwa nini kwa shangwe?
Okay. Tumelipa tukio letu kwa shangwe kwa sababu hiyo siku tumeiandaa maalum kwa ajili ya kumfanyia Bwana shangwe za kila aina kwa kutumia vyombo vya kila aina, yani vinubi, vinanda, everything yani.
Wow.
Kwa tutamshangilia Mungu kwa zile sauti alizotupa, kwa kucheza pia.
Yeah. Yeah.
Miili yetu pia inabidi ifanye kazi.
Kwa hiyo kuna kucheza siku hiyo.
Yeah, kucheza kupo.
Kwa hiyo kama wengine ambao hatujui step, tutashughuli tu, utajumuika hivyo hivyo hata kwa kurukaruka, eh?
Na najua kila mtu Bwana amemjalia cha kwake. Kwa hiyo kama hautaweza kucheza step zako, utacheza step zako pia.
Utafanya kile cha
Hata za Kinyakyusa atacheza.
Utacheza. Mungu awabariki sana sana. Tunashukuru kwa ajili ya Kwa Shangwe. Na watu gani ambao waimbaji tofauti na ninyi ambao tunatarajia watakuwepo, labda vikundi mbalimbali ama waimbaji ambao watakuwepo katika tukio lenu?
Okay, tuna Dr. Ipiana Kibona, na mwingine
Kuna dada Rehema Lupia watakuwepo.
Aha. Okay.
Bila kusahau atakuwepo Sunday Mkweli.
Ah. Okay.
pia kuna The Worshipers, True Worshipers, pia nao watakuwepo, tutajoin nao pia.
Ah. Na vikundi vingine labda ambavyo
Na wengine wengi tu, yani kuna vikundi vingi sana ambavyo vitakuwepo kwa ajili ya kumsifu na kumwabudu Mungu.
okay. Na tumekuwa tukiona matukio mengi sana ambayo yanaandaliwa ya praise and worship, especially kwa jiji kama la Dar es Salaam, yako matukio mengi sana yanafanyika na mikoani pia. Kuna kitu gani ambacho unaweza kusema cha tofauti sana mtazamaji ambaye anakuangalia sasa hivi akasema nikija katika hilo tukio nitakikuta kitu ni cha tofauti na kitanibariki, ambacho unaweza ukamshawishi mtazamaji anayekutazama sasa hivi akahudhuria katika tukio ambalo mmeliandaa? Ni kipi cha tofauti hapa?
Yeah, tuna kitu na tuna watu ambao ni special tumewaandaa wataperform kitu kinaitwa stand up comedy. Kwa hiyo mtazamaji akifika atajipatia uono. Kazi iko vizuri sana.
Kwa Kuna kucheka siku na kufurahi.
Yaani kufurahi sana sana.
Mungu awabariki sana.
Lakini pia mimi naweza nikasema kwamba kama dhima ya tamasha letu tumeipa kwa shangwe, kwamba nia yetu na kiu yetu sana ni vijana wamkaribie Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kuweka assurance kwamba watazamaji wetu wanaotazama kupatiwa watakapofika siku hiyo, uwepo wa Mungu utakuwepo mahali pale, kwa sababu ndio tunafanya, lakini cha zaidi sana tunatamani nia yetu ni kwamba vijana, especially vijana na watu wote wamkaribie Mungu, kwa sababu hata neno linatuambia kwamba waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa hiyo ni shauku yetu, yani tumwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa hiyo uwepo wa Mungu na nguvu zake tunaweka assurance kwamba zitakuwepo siku hiyo. Kwa hiyo msipange kukosa kabisa.
Good. Ase Mungu awabariki sana kwa kitu tunakiita amazing ambacho mmekiandaa. Lakini pia ni unajua kuna changamoto nyingi sana ambazo mtaa. Nimesikia kwamba nyinyi mnajifinance wenyewe kwenye kama recording mmefanya kwa mifuko yenu, si ndio? Na sasa hivi mnaenda kwenye tukio kama hili kubwa ambalo mnaenda kulifanya. Najua kuna uhitaji pia wa pesa kwa mambo kadhaa kufanya. Naona mmeenda sehemu, mnaomba sehemu ya kufanyia na kuna vitu vingi ambavyo vinahusianisha na mambo ya ankara. Ni changamoto gani mbali hata na pesa na nini, changamoto gani ambazo mmekutana nazo katika maandalizi ya ili tukio lenu ambazo yani ambazo unajua kama hizi tukizitazama zimekuwa zimetuzuia kwa namna moja ama nyingine kufika pale ambapo tunatamani tupafikie?
Labda mimi niseme kwa binafsi yangu, lakini pia kama team, kama ulivyosema pesa ni changamoto, kwa sababu kama wanafunzi ndio tawi tunajitahidi, tunajichanga hivyo kama wanafunzi kuweza kufanya vitu vizuri. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikaangalia ni swala la muda, kwa sababu tuko wanafunzi, kwa hiyo tuko tuna masomo, lakini tunatamani bado kumfanyia Mungu kazi. Kwa hiyo ukiweza kuangalia changamoto kubwa ni muda. Muda umekuwa mfinyu, tunatamani kufanya vitu vikubwa katika quality nzuri, lakini unaweza ukaona labda muda mwingine wakati wa mazoezi watu wana vipindi nini, kwa hiyo muda pale umekuwa ni changamoto, lakini bado tunamshukuru Mungu, tunasonga mbele, tunajitia nguvu.
They say good. Na kweli ni very point nzuri sana kwa sababu nyinyi ni wanafunzi alafu pia mnamwimbia Mungu. Sasa muda wenu hasa ambao mnatumia kwa mazoezi ni muda gani?
Muda ambao tunatumia sana sana kwa ajili ya mazoezi, mara nyingi unakuwa ni muda ambao vipindi huwaga vimeisha sana, ambao unakuwa ni muda wa kuanzia jioni saa 11 hadi labda saa 3 ndo tuna extend muda huo ndo tunaupata kwa kutumia mazoezi, au pia muda wa weekend huwa tunakutana tunafanya mazoezi yetu, ingawa pia bado inakuwa ni changamoto.
I say Mungu awabariki sana sana kwa